Ni kama mkosi hivi kwa siku ya leo kwa dada yetu Zumaridi, kwa sababu leo ni moja kati ya siku ambazo watu wengi walikuwa wanasubiri, ama yeye mwenyewe pia alikuwa anatamani kupata hatma ya kesi yake ambayo inamkabili kutokea Mwanza. Na majina halisi ya Mfalme Zumaridi kama umekuwa kufahamu pia anaitwa Diana Bundara, lakini pia tulifahamishwa pia kwamba si ndugu yake na braza kaka ambaye tunamjua anaitwa Frederick Bundala. So ni jina tu la kiukoo, msiweze kuchanganya hivyo. Sasa leo ni siku ambayo Zumaridi na wafuasi wake 84 ambapo wako baadhi kati yao walikubali kupewa dhamana kama ambavyo nafahamu, wako ambao walikataa wakasema hiki kikombe watakinywa wote mpaka pale ambapo yeye atatoka, basi na wao pia wataweza kutoka. Lakini wengine hali ilikuwa tete huko ndani, baada ya kukaa kwa muda mrefu kidogo, wakaona kama unaambiwa bwana, mambo ya Central hakujai kuwa kuzuri kabisa. Kwa hiyo kuna wengine ambao waliona kabisa wana kila sababu ya kupata hiyo dhamana, kwa hiyo wakajitoa na wengine wakawa wamebaki naye kule ndani. Sasa ni hao pia ambao walikuwa wanategemea leo iweze kutoka kesi hiyo. Lakini pia fahamu kosa ambalo linamfanya aendelee kushikiliwa ndani, moja kati ya kosa hilo ni kufanya mkusanyiko usio rasmi, ambapo unakumbuka siku ile ambapo ameenda kukamatwa nyumbani kwake, ilitokea pia kesi nyingine ambayo ilimwongezea mashtaka ya kuzuia polisi kuto kufanya kazi yao baada ya wafuasi wake wale kugeuka mazombi bwana, akaanza kuwatishia askari na vitu vingine kibao. Kwa hiyo ile ni kesi ambayo pia iliongezeka kwamba walifanya vurugu na wakazuia pia kazi yake kuto kufanyika vizuri. Lakini pia kosa jingine ambalo linamkabili ni ukusanyaji wa watu ambao wameingia nchini bila kibali cha serikali, alimaarufu kama wahamiaji haramu, unafahamu. Sasa haya ni mashtaka yote ambayo yamekuwa yanamkabili yeye pale kizimbani. Sasa leo wamekwama kusomewa maelezo ya awali ya kosa hilo baada ya kukosa ukumbi wa kuendeshea kesi hiyo, huku ukumbi uliokuwa utumike leo kuwa na shughuli zingine, kesi zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa hukumu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kikwazo ambacho kimesababisha leo kuto kufanyika kwa kazi hii. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Monica Nyendo, nani huyo jina gumu kidogo, Nyendo Kobora, ameihairisha kesi hiyo hadi Mei 24 mwaka huu. Kwa hiyo mpaka 24 hapo ndipo tutakapojua ni nini hatma ya Zumaridi, kama anakwenda nje ama bado ataendelea kupambania kombe hapo Central, ama ndo hivyo tena jela itakuwa inamuita kwa kesi hizi ambazo amekuwa akiendelea kupambania nazo. Kilichochelewesha kingine pia ni mambo ya ushahidi na vitu vingine, lakini nafikiri mpaka sasa wanakwenda kutoa majibu, basi itakuwa ushahidi umekamilika kwa asilimia kadhaa ambazo zitachangia. Sasa wako watu pia hawakupenda namna ambavyo wengine wale walijitoa, kati ya wale ambao walikubaliana kwamba hawatotoka mpaka pale ambapo Zumaridi atatoka. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawakupenda namna ambavyo ilionekana kama kuna uyuda umefanyika hivi kwa Zuma, kwa sababu yeye alitoa ruksa pia kwa wale ambao watapata dhamana waweze kutoka nje, lakini wako wengi waligoma kwamba hawatoweza kutoka bila yeye. Sasa hii nafikiri pia yeye alizungumza kwamba hakupendezewa nayo, alitamani kikombe hiki akinywe mwenyewe, lakini wafuasi wake hawa na asilimia kubwa ni wale wote ambao walileta vikwazo ile siku ambapo polisi walitaka kufanya kazi yao na wao kuanza kugeuka mazombi na kuzuia kazi ya polisi isiweze kufanyika. Kwa hiyo waliweza kuchukuliwa na kuweka ndani, lakini kesi zao wale zilikuwa ni ndogo, kwa hiyo waliruhusiwa kupewa dhamana na kutoka kuweza kuendelea na mitikasi zao, lakini kwa bahati mbaya wako ambao walisema watabaki na mama. Nafikiri waliobaki ni kidogo hivi, katika 80 40 na kama na 5 hivi walikubali kupewa dhamana, and waliobaki wao wakasema sisi ngoja tucheze mchezo. Kama 35 wakasema sisi tutaendelea kupambana na mama hapa ndani mpaka tujue hatima yake ni nini. Kwa hiyo Yako mambo mengi yanaendelea, lakini kubwa zaidi fahamu kwamba bado mama anaendelea kupambania kombe lake, na tunasubiri hiyo siku tuone kama atatoka, basi itakuwa sawa. Kama mambo yatakuwa magumu, basi tutajua tunafanya nini, lakini pia tuendelee kumwombea huko ndani aliko, kwa sababu siku nzuri kabisa. Inaitwa HOT Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, nitarudi tena kukufahamisha mengine kibao.